Ninavyojisikia, cause I don't know what's going on, sielewi ni nini, so niko na ile excitement ya kutaka kujua nini kinatokea leo usiku, lakini kiukweli sijui. Nimealikwa na mimi kama mwalikwa nikasema lazima nifike kwa sababu mtu ameniheshimu kwa kunipa mwaliko, so I'm here. Sijui ni nini. Kwa hiyo I can't wait to find out.
Okay. Kwa hiyo nataka kuniambia Mona, wewe hujaangalia mitandao ya kijamii kabisa, kwa sababu kumekuwa kuna tetesi kwamba leo Irene anakuja kutuonyesha mume wake usiku wa leo. Wewe hujaona kabisa hicho kitu?
Mi nimeona, okay, I was busy, lakini nipitia kidogo nikaona kipicha kimepigwa pa kimewekwa. Okay, mi napenda surprises, but na the way nilivyoona anaweka hiyo tension ya watu kutaka kujua kwamba tarehe 26 kuna nini, alafu asubuhi picha za harusi zimetoka. Na I'm not buying it. Sio kweli. Yani anaendelea tu kucheza na akili zetu. Yani mimi kama na akili zangu timamu najua kabisa sio kweli. Yani sio kweli. Lazima kuna kitu kingine cha ziada. Yani sidhani kama ni ndoa. No. Kwa sababu ndoa yake ya mwisho nilikuwepo. Nilikuwepo. So I don't believe kwamba leo ni ndoa. No.
Mona, mimi naamini wewe unapenda sana mashabiki zako. Unaweza kuja kuolewa alafu ukafanya ikawa ni siri, alafu baadaye ukaja ukaonyesha, yani tukaja tu kujua kwamba una mume bila yani kujua kwamba ni lini ndoa ilitokea na vitu kama hivyo. Labda kama hiki kitu leo kiwe ni harusi ama ndoa kweli. Unaweza kufanya kitu kama hicho?
Yeah, why not? Kwa sababu ndoa ni maisha yangu binafsi. Sidhani kama kila mtu anapaswa kujua au labda ni inadi. Kama nataka kuinadi it's okay. Kama sitaki ni sawa pia. Kwa hiyo naweza nikawa nimefunga ndoa na wewe usijue.
Okay. Irene alifanya interview juzi na Zamaradi. Tulimuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana majonzi kidogo kwa kuwa mama ambaye ni tunasema ni single mother, mama ambaye analea watoto mwenyewe. Wewe pia ni mama ambaye unalea watoto peke yako. Na alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kwamba hicho kitu ni kigumu sana. Kwako wewe ikoje kulea watoto mwenyewe?
Hakuna kitu rahisi. Hakuna kitu rahisi. Mimi nalea, okay, na watoto watatu, lakini watoto wangu wawili wote nalea mimi. Yaani as in mimi ndo mama, mimi ndo baba. Mmoja tu ndo yuko kwa babake. Namshukuru sana Baba Junior, ni baba mzuri sana, analea mtoto wake vizuri. Kwa hiyo naelewa eka eka tunazopata single mothers, naelewa hakuna kitu rahisi. Lakini kwa sababu ndio ishatokea, inabidi tupambane. Na mimi nadhani wanawake tuna nguvu kubwa sana. Yaani watu wanasema tembo hashindwi na mkonga wake, sijui. Mimi watoto wangu hawanishindi. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kulaumu, cha kukaa kulia, kufanya nini. Unanyanyuka, unapambana yani kama mwanamke, na inawezekana. Na watu wengi tu wa mama zetu zamani, watu wamepambana, wameuza ubuyu, wameuza miogo, watoto wakasoma na watoto wana maisha mazuri, wanasaidia mama zao. Kwa hiyo ni sio kitu kirahisi, na kwa single mothers wote naambia kwamba yani wasife moyo. At times kweli yani mtu yani unaona kabisa yani kama dunia imeniacha, yani nitafanya nini, especially ikifika muda wa kulipa ada. Oh my God. Yani hiyo point hiyo ya kulipa ada alafu hujajipanga. Kwa sababu mtoto akienda shule alafu ile labda anaanza kugasiwa na walimu au nini kwamba huja ada, Yani hicho ni kitu ambacho single mother yoyote yani lazima awe anaumia. Kwa hiyo namfeel, lakini ni kitu yani cha kawaida yani. Yani cha kawaida. Yani kwangu mimi cha kawaida. Yani mimi nishazoea yani.
Okay. Wewe ni mwigizaji, nakujua kama ni mwigizaji, lakini kwa sasa hivi tumekuona unapata deals nyingi sana za ubalozi. Naweza kusema kuliko kuigiza. Sijakuona kuigiza kwa muda mrefu sana. Labda ni kitu gani ambacho kinakufanya uweke uigizaji pembeni kidogo, alafu ufocus kwenye deals hizi unazopata? Na
No, so kama anaweka uigizaji pembeni. I'm sorry to say, lakini naamini sasa hivi nilipofika mimi sio mtu wa kucheza filamu za sitting room chumbani. You know what I mean? Yani mtu akiona Monalisa Yani ana expectations zake zinakuwa kubwa. Sasa siwezi kuwa nafanya tu filamu tu filamu tu kwa sababu tu nataka kufanya filamu. Kwa hiyo nakuwa yani nachagua sana, nachagua sana, ndio maana nakuta nafanya filamu chache. Like kama sasa hivi niko location na shoot filamu inaitwa Leo na Timamu. Ni filamu ambayo mi naamini ni filamu nzuri kwa sababu Timamu Movies wamekuwa wakifanya filamu nzuri. Na kuna filamu tena nyingine ambayo nimeifanya sehemu fulani. Nitakuja kusema ikiwa imekaribia kutoka. Kwa hiyo nafanya filamu chache ya kuliko kufanya tu filamu nyingi nionekane nimefanya. Hiyo ndo hasa ambayo inaniogopesha. Yaani inakuwa naogopa kwa sababu unajua mtu ukijua, ukiwa hujui unafanya tu, lakini mimi najua. Kwa hiyo yani nikiona naona hapa tunakosea, yani na mimi kwa nini niwe part ya watu ambao wanakosea? Kwa hiyo inakuwa naogopa, nakuwa muoga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna hao waigizaji wapya ama wanaochipukia na kumekuwa na malalamishi kidogo kwamba hawapewi nafasi kutoka na vitu kama hivyo. Kama umesema wewe sasa hivi hauko tena kwenye stage ya kuigiza zile movies za sebleni, kwa nini wale watu ambao sasa hao waigizaji chipukizi wasipewe na wenyewe nafasi? Kwa sababu kuna wanakuwa na limitations nyingi sana.
Kwanza naomba niwaambie upcoming, acheni kulalamika. Acha kulalamika, upewi nafasi, upewi nafasi wewe nani? Fight, pambana. Yaani sasa hivi tena wao wana nafasi nyingi za kutoka kuliko hata sisi. Sisi zamani ukitaka kutoka lazima uende kwenye TV. Yaani kikundi cha kwenye TV tu. Right now you don't need TV. Online TV ziko nyingi, YouTube channel ziko nyingi. Wewe mwenyewe you can start your own YouTube channel. Wewe mwenyewe hiyo Instagram page yako inaweza ikawa ndo kila kitu kwako. Watu kibao wametoka kwenye Instagram. Watu kibao wakina yule mtoto mdogo yule Mai sijui Zumo alisema anabaniwa. Sie na baba yake wamekaa nyumbani wameigiza, wamepata deals. So hiyo ya kusema upewi nafasi kwanza itoe. Na wanakuwa wanachuki sana na wasanii wakubwa, yani underground wanachuki kweli na wasanii wakubwa. Hao wasanii wakubwa wenyewe na wenyewe wamepambana kufika hapo walipo. Unadhani atakupa kirahisi rahisi? Na it's not only in Tanzania, hata Hollywood, Bollywood. Upewi kazi kirahisi rahisi, you need to fight. Kwa hiyo wapambane na waache hayo mambo, yani ni kama yale mambo ya kusema serikali hajanifanyia hivi. Serikali wana mambo 10,000 na ngapi waanza kukuwaza wewe. You need to do something kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo aise, pambaneni. Watu wakikuona watakufuata tu, na tena watakupa dau la kutosha. Mimi vijana wengi wananifuata, lakini unaangalia mtu like anaku-DM, oh mimi si nani na nini napenda. Inawezekana hata sio kuigiza. Mtu mwingine anaweza kuambia Damona nisaidie, mimi ni msusi mzuri. Sawa, msusi mzuri. You go to his or her page. Una expect kuona nini? Pengine style za nywele na nini. Unaona vitu vya ajabu. Shangaa huyu mtu anajibrand kama yeye ni msusi. Umeshaona? Kwa hiyo social media zetu tuzitumie vizuri, tutafika.
Okay. Monalisa, mimi naomba nikuulize swali moja ambalo kiukweli nilikuwa nataka nikuulize tangu nilivyokuona leo. Umewahi kulipa hizi page ama kurasa za udaku ziweze kukuinua?
Hell no. Hell no. Never. Sijawahi, sitowahi. Kabisa kabisa. Kwa sababu kwanza mimi sio mtu wa kiki. Na sidhani kama nahitaji, yani peji ya udaku iniinue mimi. Sidhani kama yani kuna peji ya udaku inaweza kuniinua. Nimestruggle mimi mwenyewe, nimefika, watu wamenikubali kama Monalisa jinsi nilivyo. Mpaka hapa nilipo 20 years now. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kuninyanyua, only God. Kwa hiyo mimi si eti sijui nimlipe. Kwanza sijui kuna watu kumbe wanalipa.
Wanalipa ndio watu hapo.
No, mimi sijawahi kufanya hivyo na sitofanya hata siku moja. Siwezi. Ndio maana unaweza kuta mimi hata kusema eti naomba nisaidie kupost. I never do that. Mimi unaweza kaona kama project zangu sijui Act with Monalisa, sijui Our Fest, na post mwenyewe. Ukiona kama mtu amepost, ujue huyo mwenyewe amependa kunisupport. Wengi utasikia Mona nitumie ni kusupport na watumie wana, lakini mimi si kuamka eti nisaidie kupost. I never do that. Why yani umgesi mtu ni page yake afu uanze nisaidie kupost, nisaidie kupost? No. Sijawahi.
Okay, labda kabisa. Huwezi kumkuta huko ndani siku ya leo kwenye event ya Irene. Una hakika wewe mtu huwezi kumkuta kabisa.
I don't know.
Aha, naweza nikawa na hakika mmoja ambaye siwezi kumkuta humo ndani.
Nani?
Ni Dogo Janja.
Kwa nini? Kwa nini?
Najua tu hawezi kuja.
Kwa nini asije?
Sidhani. Yaani sidhani. No, I don't think so.
Okay, Monalisa, mimi napenda nikushukuru sana na kutakia usiku mwema.
Asante nawe pia.